Arafa, mimi natoka mara moja. Naelekea katika mizunguko yangu. Ila mamako ni mwatandani amepumzika. Ila nahitaji kukwambia kwa sasa hautakiwi kutoka na kuelekea sehemu yoyote. Unatakiwa ubaki hapa hapa nyumbani. Pia kuhusiana na swala letu lile tumeshalimaliza mimi na mamako. Mpaka sasa familia yetu ipo kwenye amani. Hivyo tunatakiwa kuyasahau yote yaliyopita na tugange yajayo. Alafu nilikutana na rafiki yako Sufuria. Pia niliongea naye. Sufuria pia ni kitu muhimu sana. Unatakiwa umtunze na kumlinda kwa wakati wote.
Ndiyo, nimekuelewa baba. Na huko unapoenda usisahau kurudi na zawadi.
Kuhusiana na zawadi, nitakuletea zawadi yako ambayo naipenda siku zote. Ila unatakiwa tu usiende sehemu yoyote na ubaki hapa nyumbani. Kwa sababu sehemu ya huko nje sidhani kama itakuwa na usalama kwa upande wako. Hivyo endelee kubaki hapa nyumbani na mamako mpaka mimi nitakaporudi. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Sufuria ananilinda na mimi namlinda pia.
Jambo zuri sana mwanangu. Kwa sababu Sufuria ametusaidia sana kwenye familia yetu. Pia na umuhimu mkubwa sana. Hivyo ni vema sana kumlinda.
Sufuria, wale wachawi wameshaanza kunifata na ile vita wazungumzia imeshaanza kutokea.
Ndio hivyo Arafa. Hivyo kwa sasa unatakiwa kuhakikisha unakuwa makini sana, kwa maana hao wachawi wamechachamaa na nia yao ni kunipata mimi ili waweze kunifanyia mambo yao mabaya. Hivyo Arafa, unatakiwa kuhakikisha unakuwa makini sana katika kila hatua na uhakikishe kuwa hawanipati, na endapo akinikosa mimi na akikushindwa wewe, wanaweza wakazuru hata familia yako. Hivyo Arafa, unahitajika kuwa makini sana kuanzia sasa.
Sawa Sufuria, nimekuelewa. Nitahakikisha hamzuru mtu yoyote wa karibu yangu.
Sawa Arafa, na pia kingine unatakiwa kuhakikisha kuwa unanilinda, kwa maana wale wachawi nia yao ni mimi. Hivyo Arafa, unatakiwa kuhakikisha kuwa unanificha na unatakiwa kuhakikisha kuwa hao wachawi hawanipati.
Sawa Sufuria.
Odi wenyewe hapa. Odi.
Karibu.
Asante sana.
Samahani, sijui nikusaidie nini?
Mama Arafa, mimi ni mgeni wako kwa siku ya leo. Na pia sio mgeni tu, bali mimi ni mwalimu wa mtoto wako Arafa. Nadhani kama ulikuwa unitambui basi natakiwa nitambue kwa siku ya leo. Ujio wangu hapa nilikuwa nataka tu kuja kukuambia kwamba mwanao kiupande wa elimu ameshuka sana. Yaani kiwango kikubwa sana kutoka kwenye 80% mpaka kurudi kwenye 40% sio mchezo kwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nijue ni kipi ambacho kinamfanya Arafa ashuke sana kielimu.
Oh, mwalimu, karibu sana. Pia nashukuru kwa taarifa. Ni kweli ambao unayasema, mwanangu sasa hivi maendeleo yake ya kielimu ni yamekuwa mabaya sana. Na yote hayo ni kwa sababu hapa katikati kuna mambo yametokea tokea, ndio maana amempelekea mtoto ameshuka kielimu. Ila usijali mwalimu, mimi nilisafiri kidogo, nilitoka. Ila kwa sasa kwa kuwa nimerudi, nitafanya juu chini kuhakikisha mwanangu maendeleo yake ya kielimu anarudi pale pale. Usijali kuhusu hilo.
Ila mama Arafa, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize juu ya mwanao Arafa, kama hautojali lakini, ambayo itaweza ikamsaidia katika elimu yake.
Sawa, unaweza tu ukaniambia, hamna shida.
Naona Arafa mwenyewe ndo yule, kwa hiyo naona ni siku nyingine nitakuletea hili swala tukuja kulizungumza. Kwa hiyo usijali kwa leo, naona kama haitowezekana. Kwa heri mama Arafa.
Wewe Arafa, unamjua huyo?
Hapana mama, simfahamu.
Umfahamu kivipi? Na amekuja hapa anasema ni mwalimu wako na anakufundishaga. Haya, kivipi tena umjui?
Arafa, hatimaye leo tumekutana kwa mara nyingine tena. Ulijifanya mjanja mara ya kwanza kunikimbia kutoka kule msituni. Leo tumekutana tena, ni mawili tu, aidha unipatie sufuria au nikutoe uhai wako.
Nakuonea huruma sana ya msichana, na sidhani kama utaweza kuniua. Ni bora uondoke tu.
Arafa, nakuonea huruma sana. Nilikwambia toka hapo awali, we ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni mawili tu leo nilokuja nayo, aidha unipatie sufuria au nikutoe uhai wako, na utaenda kuhadisia huko kuzimu kwamba duniani ulikutana na mtu mbaya sana kuliko hata huyo shetani mwenyewe.
Sihitaji kukua kwa sasa, naomba uondoke.
Kijakazi wangu, tangu ufike hapa naona kimya tu na hujanipatia jibu lolote kuhusu ile kazi uliyokuwa unasema jana kwamba unaenda kuifanikisha, ya kuhusu ile nguvu ya jicho la tatu. Je, vipi? Ulifanikiwa jana?
Mkuu, vile vitu ulivyoniambia ni vya uhakika kabisa, kwa sababu nilijaribu kwenda kwa yule mtoto kumteketeza ili anipe ile sufuria, lakini sikufanikiwa chochote kile. Nizidi tu kuambulia kombora kubwa sana, na mwili wangu nilisikia yani umekufa ganzi mno. Mkuu, yule mtoto ana nguvu kubwa sana za kutuzidi sisi. Tunafanyaje kuhusu hilo?
Nilikwambia kwamba yule mtoto sijajua anayemsaidia ni nani, na pia yule mtoto ametuzidi nguvu sisi. Nilikwambia toka jana kwamba ile nguvu ya kwako ni ndogo kwa yule mtoto. Nadhani umejionea. Sasa mimi nina njia ingine, nina mbinu ingine mbadala ya kuweza kufanikisha kulinasa ile sufuria au kumwangamiza kabisa yule mtoto juu ya ile sufuria.
Mkuu, ni nguvu gani tena hizo?
Nguvu niliyoiandaa naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo juu ya hili swala usiwe na hofu kabisa, ila mimi nitamteketeza yule mtoto na nitalikamata lile sufuria. Kwa hiyo nguvu niliyoiandaa naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo na wala usijali kwa hili.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nakutakia kazi njema.
Basi ngoja mimi niende nikapambane naye, alafu kisha nitakupatia majibu.
Bwana Kambu, unajua wewe nashindwa kukuelewa kabisa ndugu yangu. Umeniambia tuje shamba, sawa. Sasa cha ajabu nashangaa umeniambia nisibebe chochote. Na wakati kama tumekuja kufanya kibarua, Tulitakiwa tuje na vifaa vitendea kazi. Tunaona shamba lenyewe viko kubwa hivi. Na pale mimi ninapanga yangu kabisa jana nimelinoa, yaani pale nasubiri kazi tu. Tulitakiwa tuje navyo. Sasa nashangaa kabisa umeniambia oh, twende tu mikono mitupu. Sasa najiuliza. Ndio umekuja kwanza tuliangalia ile shamba. Tujue tunaanzia wapi au vipi, na kama kuanzia wapi naona tungeanzia hata kule au unasemaje?
Hapana Duli, sijakuleta hapa kwa ajili ya kuanza kibarua. Yaani kwa ajili ya kulima. Siko huko unapofikiria wewe. Nimekuleta hapa rafiki yangu ili uweze kuona shamba langu. Hili lote unaliona hapa ni shamba langu mimi. Ni ndoto yangu kubwa, kila siku nilikuwa nakwambia nahitaji niitimize. Hatimaye kwa sasa imetimia. Na nahitaji hapa nilime kilimo cha kisasa kabisa yani. Kwa hiyo rafiki yangu, sijakuleta hapa yani kwa ajili ya sija kulima hapana.
Kawambwa wewe. Ndugu yangu, usio unanitania? Maana ndugu yangu nakujua kwa uongo. Eh? Yaani usio unanitania kabisa. Na isiwe kama naota ndoto ya mchana kweupe, jua kali. Lakini mimi naota. Hebu kwanza. Hii live baba. Sasa Kawambwa ndugu yangu, wewe hela yote ya kununua ile shamba umepata wapi? Eh? Kawambwa wewe usiwe mtoto msiri msiri wewe. Au ulikwenda kwa mjini kuna mashamba, sijui mijumba huko umeenda kuuza ya ulisi. Umekuja huku ndo umenunua kishamba chako na wewe. Hebu ndugu yangu, ndugu yani basi siri za mafanikio. Natoboa peke yako tu ndugu yangu. Eh?
Duli, mimi sikudanganyi na wala sikongopei. Ila wewe ndio uwaga kila siku naona mimi mtu fulani ambaye yani naongea maneno mengi. Ila mimi nikisemaga kitu changu nahitaji kukutimiza, basi nitafanya kila mbinu hadi kitimie. Na yote unayoona hapa ni mambo yangu ambayo nimefuatia nilivyoenda zangu mjini, nimejifunza vitu vingi sana. Yaani na hata hapa mazao yangu ambayo nitakayovuna naenda zangu kuuza mjini, kuna pesa mno. Kwa hiyo rafiki yangu, hizi ni ndoto zangu na zimetimia kwa wakati sana.
Ndugu yangu. Kweli leo anasema dharau sio nzuri. Ndugu yangu umejitahidi. Yaani sasa ndugu yangu sasa hivi inahitajika kila unachokisema ni kuamini. Na natakiwa niwe bega kwa bega na wewe. Na hapa ndugu yangu unaweza tukatoboa maisha, wenyewe wanaita life. Ila tukikazana tu katika shamba letu. Na kingine tutaacha hata zile habari za kufanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Tutakuwa tunahangaika na ile shamba lako. Na tukienda kuuza kwa mjini kama ulivyosema ndugu yangu, mbona tutapata mia hela?
Duli, yani hapa bado wenyewe wanakwambia yajayo yanafurahisha.
Hapa bado.
Bado sana yani.
Na mwenyewe bado. Kwa kote kwako.
Kote unapopaona hapa ni miembe, mfenesi kote hapa. Kote huko hapo.
Sufuria we, nakupenda sana. Karibu mume wangu, za huko tokako.
Mke wangu, uko salama tu, ila ni hofu hapa nyumbani nilivyoacha, si mpaka sasa mnaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Lakini kuna kitu kimetokea leo. Yaani kinanichekesha, alafu hata sikielewi.
Mke wangu, ni kitu gani kilichotokea hapa nyumbani?
Leo kuna mida fulani hivi, kuna mbaba alikuja hapa. Na kwa alivyodai yeye anasema yeye ni mwalimu wake na Arafa. Na alikuja hapa kudai kwamba Arafa ameshuka sana kimasomo. Na mimi nikamtetea mtoto kutokana na mambo yaliyotokea, nikaambia kweli ameshuka, kuna matatizo yalitokea, lakini nitajitahidi mpaka atarudi katika ubora wake ule ule. Lakini ghafla baada tu ya Arafa kuja, yule baba alipomuona tu Arafa, kuna kitu anataka aongee, lakini akaacha na ghafla akaondoka. Sasa nikashindwa kuelewa, yani hicho kitu kimenishangaza sana. Na kumuuliza Arafa anasema mama, mimi simjui huyo, sio mwalimu wangu.
Mke wangu, mbona hilo jambo ni jipya? Sasa kama kuna mtu amekuja mpaka nyumbani amejifanya kuwa mwalimu wake Arafa, halafu Arafa mwenyewe amemkataa mjui, isije kawa ugeni umekuja na nia mbaya. Mke wangu, kinatakiwa kwa sasa ni umakini, kwa sababu huwezi jua huyo mtu alikuja hapa nyumbani na nia gani na katika hii familia. Hivyo kwa sasa mkiwa mnaondoka hapa nyumbani, muhakikishe mnafunga milango yote, na sio milango ya nyumba tu, mpaka milango ya mifugo.
Kwa sababu hatujui jamaa aliyekuja hapo ana dhumuni gani. Huenda akawa amekuja hapa na nia mbaya katika hii familia.